Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Efatha, funguka. Wewe leo Efatha, funguka. Haleluya. Heri ya mwaka mpya, maana huu ni mwaka wetu wa kumiliki. Mimi ni mwaka wangu wa kumiliki. Sijajua na wewe ni mwaka wako wa kumiliki. Hebu shangilia kama watu ambao wana safari ya kumiliki. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ametupendelea. Yaani huyu Mungu ametupendelea. Yaani sisi Dodoma, Mungu ametupendelea. Yaani kama kuna watu waliopendelewa ni sisi wa Dodoma. Katika siku ya 8 ya mwaka, leo ni siku ya 8 ya mwaka, tumeletewa na Bwana wa mabwana, wapakwa mafuta. Hakika ni neema. Mwambie jirani yako ni neema. Ni neema ambayo Mungu ameamua kutupa. Mwambie mtu mmoja, hiyo neema hiyo itaenda kukutendea maajabu ndani ya hizi siku tatu ambazo wapo mitume wawili na yupo kuhani wa Bwana. Hakika lazima Mungu akutendee maajabu. Hebu tukamshangilia huyu Mungu anaenda kutenda maajabu. Haleluya! Naomba nikupe siri moja. Nikupe siri moja. Kazi ya mitume ni kazi ya kuhakikisha wanasukuma mambo mpaka yatokee. Kwa hiyo kama Mungu ametupa upendeleo Dodoma, mitume wako ndani ya mji wa Dodoma, yale mambo ambayo mtume mkuu aliyatamka kwenye mkesha wa mwaka mpya kwamba watu walioko kwenye miji wataenda kumiliki fedha, wataenda kumiliki makampuni, wataenda kumiliki majumba, watu walioko kwenye miji. Hakika sisi wa makao makuu ya nchi ya Tanzania tutaanza kumiliki. Tutaanza kumiliki. Maana mitume wako ndani ya nyumba ili kuhakikisha wanasukuma vile vilivyokuwa vinasimama kuzuia mtu asimiliki. Siku tatu hizi kuna vitu vitaenda kusukumwa ili kusababisha njia iwe wazi, ili kusababisha anga iwe wazi na jambo litokee. Haleluya! Haleluya! Mungu wa Efatha amewaridhia Dodoma. Neema kuu imeachiliwa. Sasa yamefika majira ya kumiliki na kutawala. Songeni mbele kwa kuwa mmeshinda zaidi ya kushinda. Mtume Noeli Michael.
Michael. Mungu ana kanuni ya kutangaza kabla hajafanya. Na huyu Mungu aliyetangaza kupitia hiki nilichokisoma, hakika amefanya kabla ya yote. Haleluya.